Wakulima wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro wamesema elimu sahihi ya kilimo itawasaidia wakulima wengi kuondokana na kilimo cha mazoea na kujikwamua kiuchumi. Wakulima wamebainisha hayo wakati wa mafunzo ya kilimo na ujasiriamali yaliyotolewa na wataalamu wa kilimo kutoka taasisi ya Maua Mazuri yaliyodhaminiwa na kampuni ya Ombeni Logistics.
Inalima mazao mengi ya chakula na biashara.
Semina hii ya leo ya maparachichi nimehamasika parefu sana. Ninaona kuwa nikienda nyumbani kwangu nikifuatilia semina ya leo itanisogeza hatua moja au nyingine katika maisha yangu niliyokuwa nayo ya nyuma, kwa sababu tuna maparachichi, lakini mimi mti wangu wa maparachichi mkubwa umerefuka huko juu, unazaa kiasi, ila huwezi kuchuma lile parachichi ukiwa chini, lazima mtu apande juu ya mti ndio achume. Alafu maparachichi hayo tulio nayo ya zamani hayana bei. Utakuta wanaofaidi zaidi ni mbwa, maana yakiiva yakidondoka hapo chini hayana soko.
Tunaishi na ndizi, lakini tulikuwa hatujui jinsi ya kwamba namna gani tunavyotakiwa tuboreshe kilimo chetu hiki cha ndizi. Kwa maana sisi tumezaliwa kwenye ndizi, lakini kuna namna tunavyokosea kwa ajili ya kutumia kilimo chetu ili tuweze kuboresha kilimo kiwe cha biashara zaidi. Kusema kweli, tunawashukuru sana kampuni ya Ombeni Logistics kwa kutufikishia mradi huu, mafunzo haya. Tunawashauri, tunawaomba wasikate tamaa na wasiwe ndio mwisho wa kutuletea nani kama hii.
Mtaalamu wa kilimo kutoka Maua Mazuri anaelezea umuhimu wa mafunzo hayo kwa wakulima.
Walizingatia kilimo.
Toa elimu stahiki, elimu ya kutosha juu ya kilimo cha parachichi kibiashara. Tumefundishana namna gani ya kupata parachichi bora, mche bora wa parachichi ukoje, je, mche bora wa parachichi utaupata wapi? Lakini pia tumeelimishana namna gani ya kuandaa shimo, namna gani ya kuandaa mbolea, namna gani ya kuhudumia mche huu wa parachichi ili kuhakikisha kwamba unapata parachichi zilizo bora. Lakini pia tumeenda mbali zaidi, tumefundishana namna gani ya kuvuna parachichi. Parachichi inatakiwa ivunweje ili iwe na ubora ule ule inapofika sokoni. Lakini pia tumeenda mbali sana na kuwaunganisha watu hawa na masoko.
Wananchi wilayani Mwanga wanasema elimu hiyo imekuja kwa wakati sahihi kutokana na asilimia kubwa ya wananchi wilaya hiyo kutegemea zaidi shughuli za kilimo na biashara.
Enzi za mababu walizingatia kilimo.